Naitwa Mwajabu Ali, mkazi wa Mabibo Makutano. Nilitoka hapa toka mwezi wa 11 tarehe 23 nilienda Kibaha kwa dada yangu na biashara zangu kule nafanya. Baada ya wiki kama moja nikaanza kuumwa na mguu. Nilihangaika, dadangu alinipeleka kwa wataalamu kama wanne, lakini hali ilikuwa bado. Nikarudi nikaenda hospitali wakaniandikia madawa, nimemeza, hali bado. Sasa ilikuwa tarehe 6 ilikuwa mwezi wa kwanza. Mdogo wangu alinipigia simu, njoo kuna mama mchungaji anaombea watu wanafanikisha, njoo kwanza achana nao wataalamu. Nikasalawa, nikawastaki roho nzito mpaka wakanifuata, nikarudi. Jana nililetwa hapa na pikipiki, siwezi kabisa hata kutembea, kila mtu aliniona. Yakafanywa maombi hapa, nikarudi tena kwenye pikipiki, siwezi kutembea. Leo tena nimeletwa na pikipiki asubuhi, nimefika hapa saa 12 kasoro. Mimi nahisi nilikuwa mtu wa nne kwenye foleni mpaka saa 7 kasoro, mama mchungaji akaja, mtumishi, tukaingia ndani, akanifanyia maombi, aliniombea, akanipa mafuta, akaninywesha, akanipaka. Kwa kweli namshukuru Mungu, nikaanza kutembea na mpaka sasa hivi natembea. Nilikuwa nakuja na pikipiki, lakini nimetoka Makutano kule mpaka huku na mguu. Nilikuja, alivyoniombea nilitoka, nimeenda kula na sasa hivi nimerudi bila pikipiki, natembea mwenyewe.